Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo na ripoti kutoka hapa wilayani Kisarawe mkoani Pwani. Utakumbuka jana Ayo TV iliripoti taarifa kutoka mkoani Kigoma ambayo ilikuwa inamhusu mtoto aitwaye Shauri John mwenye umri wa miaka 14 kutoka kijiji cha Kawibili kata ya Rukoma wilayani Uvinza mkoani Kigoma, ambaye hivi karibuni video yake ilisambaa mitandaoni ikimuonesha anafanya biashara ya mikate na kuweka wazi ya kwamba changamoto kubwa inayomzuia kutimiza ndoto zake za kielimu ni kazi ngumu za kuchunga ng'ombe na mbuzi porini, kazi aliyopewa na baba yake ambaye amemweka kwenye kambi ya shamba ambapo anapitia hali ngumu sana ya kimaisha. Na dogo huyu alipiga story na ripota wa Ayo TV Kigoma alisafiri zaidi ya kilomita 200 kutoka Kigoma kumfuata, na Shauri akasema anapitia changamoto kubwa za umbali mrefu, ingawa familia yake ya nyumbani kwao ni umbali wa mita 100 tu kwenda shule, lakini yeye walimpeleka porini zaidi ya kilomita 7 ambapo ndio makazi yake peke yake kama mchungaji wa mifugo na ndio imekuwa sehemu kubwa ya maisha yake. Sasa baada ya habari hiyo, mkuu wa wilaya hii ya Kisarawe Petro Magoti amesema ya kwamba ameiona taarifa hiyo na imemgusa sana, na anasema hakupata kabisa usingizi usiku wa kuamkia hii leo akitafakari kile ambacho amekiona, na anasema kutokana na uwezo mkubwa wa kiakili ambao ameuona kijana ule anao, pamoja na maisha ambayo anayapitia na ubora wake wa kujieleza na kuchanganua mambo, yeye binafsi kama Petro Magoti ameamua kujitoa na kuahidi ya kwamba atamsaidia kijana yule kuweza kutimiza ndoto zake. Wapo watu mbalimbali ambao wameonyesha dhamira ya kweli kabisa mitandaoni ukipita ya kwamba wanataka kumsaidia yule kijana, lakini Petro Magoti ameenda mbali zaidi na kusema anataka kama kila kitu kitakuwa sawa na wazazi wataridhia, hata kesho ikiwezekana atamsafirisha mtoto yule kwa gharama zake Petro Magoti aweze kufika Dar es Salaam, na atampokea na kuishi naye nyumbani kama mtoto wake wa kwanza. Yeye pamoja na mke wake wataishi naye kama mmoja kati ya watoto wa familia. Atamsomesha kuanzia level ya elimu ya msingi, sekondari mpaka chuo kikuu, na atahakikisha mtoto huyu anatimiza malengo yake yote ambayo yuko nayo.
Ndugu zangu, kwa miradi hayo mimi kwanza niwapongeze kwa kufanya kazi kubwa na nzuri sana. Hususani hamna kitu ambacho ni kizuri kama kugusa maisha ya wananchi. Mmekuwa mnaenda sehemu ambazo mnaishi, mnafanya kazi mjini, lakini mmesambaa nchi nzima, mmegusa maisha ya wananchi wa chini kabisa ambao wanahitaji msaada. Mimi jana nimesikiliza hii klipu ya Shauri John, kijana mwenye umri wa miaka 14 kama sikosei. Nilivyosikiliza ile klipu nilitokwa na machozi. Mimi nikiwa Butiama, baada ya wazazi wangu kuwa wamefariki, nilikuwa naishi kwa dada yangu. Nilipitia wakati mgumu sana, ambavyo sisi kwetu babangu alikuwa na wake watatu. Mamangu alizaa watoto 12, 10. Mama mkubwa akazaa watoto wawili. Mama wakati alizaa mtoto mmoja. Kwa hiyo kwetu jumla tulikuwa watoto 13 kwa mzee Itozi. Kati ya watoto 13 peke yangu nimefika chuo kikuu. Kati ya watoto 13 mtoto mmoja anayenifuata ndo amefika form 4. Kwa hiyo mimi hapa nyuma yangu nina ndugu zangu wenye watoto wao wenye wajukuu zaidi ya 50 ambao mimi hapa ndo kama kioo chao. Kwa hiyo najua umuhimu wa elimu, na ndio maana mimi huku naona napambana kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais anajua kwamba kitu pekee cha kumkomboa Mtanzania ni elimu. Nilivyoona ile clip ya Shauri John ilinirudisha nyuma zaidi ya miaka 20 kutoka nilikokuwa. Imenigusa, imenitouch. Mimi kama mzazi tayari na mimi sasa nina watoto na family. Mimi ambaye nimepitia kwenye hizo changamoto, nimeona kama utaratibu unaruhusu niombe miradi yayo mimi kwa gharama zangu, msafiri namchukua yule mtoto kama Magoti, sio kama mkuu wa wilaya, namchukua kama Magoti, kama wazazi wake watarizia, ndugu wale, mimi namchukua awe mtoto wangu wa kuadopt, niishi naye Kisarawe, nimlee. Na mimi siku moja yule kijana nimeona ana akili, anauza mikate, analala sehemu ambayo ina huzuni. Mheshimiwa Rais anapenda aona watoto wanapata elimu. Mimi kama miongoni mwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, kidogo ninachokipata nataka nishare na yule mtoto, nimlee, nimsaidie. Kwa hiyo kama miradi yayo kwenye management tunaruhusu, mimi naomba msafiri mwende Kigoma, mumchukue yule mtoto kwa gharama zangu mumlete hapa. Taratibu zote tujue utaratibu ni upi ufanyike, mimi nitamlea. Naamini mke wangu ni mtu mpole, mnyenyekevu, ana roho nzuri, hili atakuwa bega kwa bega. Na mimi yule mtoto nitaishi naye mimi nyumbani kwangu, nitamtafutia shule, atakuwa anasoma. Mimi nimeguswa na mimi nataka nitoe mchango kwa Kwa kile, sio kwamba mimi ndugu zangu wote maisha yao ni mazuri, hapana. Ndugu zangu nao wanahitaji msaada, lakini yule kijana anahitaji msaada zaidi. Mimi nimeguswa, najua ni wengi wameliona na ni wengi watajitokeza. Kwa nafasi yangu kidogo hiki ambacho yanaweza kuwa ni moja ya watu watakaonisaidia mimi kunipunguzia dhambi zangu nilizozitenda huko nyuma kama zipo. Nimeguswa sana kama mzazi, nimeguswa kama kijana ambaye nimepitia changamoto, nimeguswa kama kijana ambaye nimesoma kwa shida. Mimi nimesomeshwa na kanisa. Kanisa padri ndo amenisomesha, amenilea. Natoka chuo nafikia kwa padri nyumbani kwake, nimelelewa zaidi ya miaka 15 mpaka namaliza diploma. Mimi nalelewa na padri ambaye yuko Buganda pale, babangu Father Rose High Life Team. Namuombea sana siku zote, na mwezi huu naenda kumuona. Na mimi naamini akiona elimu alionipa, msaada alionipa, nikamsaidia yule. Lakini hiki ambacho Mheshimiwa Rais amenipatia, ama anachonilipa kila mwezi, nitashare na yule mtoto. Na niwapongeze sana, endeleeni kusaidia.
Sana.
Natoa pongezi kwako Bakari, umekuwa ni kijana mchapakazi, timu yako yote, lakini miradi yayo kwa management anayogusa mnaibua hizi changamoto ndogo ndogo. Ni ngumu sana Mheshimiwa Rais kufika kila sehemu, lakini sisi wasaidizi wake na tutamsaidia. Kwa hiyo mimi naambieni ni lini, gharama ni shilingi ngapi, hata kesho, kwa kufuata utaratibu. Pata mawasiliano ya wazazi wake, mniunganishe tuongee, mwende mumchukue mumlete. Na nimeambia yuko darasa la 6. Nitamsomesha, nitamtafutia shule ya medium atasoma, alafu darasa la 7 atafanya kwenye shule. Nitamwomba afisa elimu msingi anishauri utaratibu mzuri ili tuweze kumleta. Kwa hiyo ni kazi kwenu, ichakatieni haraka iwezekanavyo yule mtoto aje. Tutampiga shopping, tutampeleka saruni, anyolewe vizuri, apigwe pamba, ataishi kama kijana wa kwanza wa Petro Magoti.
Maana utakuwa naye pale nyumbani akisoma mpaka elimu ya chuo kikuu.
Nitakuwa naye kwangu mimi popote pale nitakapokuwa naye, hata kama ni mihogo, mimi nafuga kuku, nafuga sungura, nafuga njiwa, nafuga bata mzinga, nitauza mayai, atasoma. Siwezi kushindwa kumsomesha yule mtoto. Amenigusa sana sana. Yeye na dada yake hata wote nitawachukua. Kwa sababu ukimwacha mmoja mmoja anaweza akaumia. Kwa hiyo tufuate ule utaratibu, namsomesha kama Magoti, sio kama mkuu wa wilaya. Namchukua kama Magoti awe familia yangu. Imenitachi sana, mimi sijalala jana kwa kweli. Na ndio maana nimewaomba muje tuone utaratibu wa kumsaidia. Niko tayari, nileteni gharama, najua nyie gharama zenu hazitakuwa kubwa, mnapanda kawaida hata basi, mnaenda tu mna drive huko njiani, si ndio? Tunajitolea na nyie mnachangia. Watu wote hii nchi yetu hii wote tufaidike. Mimi imenigusa sana yule mtoto kwa kweli. Imenigusa, na isingekuwa mambo ya kazi, mimi ningewasha gari ningeenda. Kwa hiyo fanyeni ule utaratibu vile vile wewe mmoja na wazazi wake, alafu rudisheni kwangu.
Tutaongea na Ali Dreams pale ripoti yetu Kigoma, tutazungumza na wazazi na naamini kila kitakuwa sawa.
Yeah. Wazazi chote mimi nitamgharimikia yule mtoto, atakuja aishi Kisarawe, hali ni nzuri, atakula mihogo, atakunywa maziwa, huku tuna kuku wa kisasa, kuna korosho, atanawiri na watu watampenda.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa wilayani Kisarawe mkoani Pwani. Mimi ni Bakari Chijumba.